Chairman na commissioners wa IEBC. Kwanza sijasikia ukizungumzia hilo, unaweza sema nini?
Well, ile rais amefanya ni yake na ile process ametumia watu wengi hawarithiki kwa sababu ameongea na Raila, wameweka wale watu wanataka. Lakini mimi sioni shida kwa sababu uchaguzi, uamuzi wa Supreme Court ya 2013 uliamua ya kwamba matokeo ya polling station is final. Sasa hapa Nairobi ni mambo ya tallying. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuchunga kura yetu pale kwa polling station na kuweka agent sawa sawa na kuhakikisha uchaguzi umeenda sawa sawa. Lakini juu ya hayo mimi siwezi ogopa kusema huyu rais hatakii Abagusii community mema. Huyu kijana wenu Charles Nyachae, tumepata habari pale kwa pano ndio alikuwa namba 1 kuwa chairman wa IEBC. Rais akapatiwa majina hayo mawili akamuondoa. Na mimi nikiambiwa rais angali yako na hasira na jamii ya Abagusii, anasema mwaka wa 2007 mzee wetu marehemu Nyachae alimpiga pale South Mugirango, na kwa hivyo ako na maneno na hii jamii, na ndio amekataa kuchukua huyu Charles Nyachae. Sasa kwa ile commissioners hakuna pahali mko naona, na huyu Nyachae ndiye ako na umaarufu, alisimamia hii chairman ya Constitutional Commission implementation, amekuwa pale East African Court of Justice. Yeye ni kiongozi ambaye ako na umaarufu. Huyu amewekwa kama chairman, ni mfanyikazi alikuwa ya Nanok. Nanok ni mfanyikazi wa rais. Kwa hivyo hii IEBC watakuwa wanajaribu kupangia pale State House. Huyu Charles Nyachae kama angepatiwa, Wakenya wangeridhika kwa sababu one, anajulikana ni mzee, iko na mali yake, sio mtu ambaye anaweza shawishiwa na mali. Number two, ako na proven track record ambaye amefanya kazi ambayo inaonekana. Alikuwa chairman wa implementation ya constitution na akafanya kazi nzuri sana. Amekuwa judge pale East African Court of Justice. Kwa hivyo tuseme hata kama rais amechukua wale watu anafikiria wanaweza kumsaidia, kura ile tutapiga, tunataka ile margin, tunataka tukue na 70 plus 1 ya kwamba haiwezekani kuchezea hii kura hata ukifanyia nini, na mimi niko na uhakika ya kwamba tutafaulu. Kwa hivyo kura haiamuliwi na IEBC, kura inaamuliwa na Wakenya, na Wakenya ndio watapiga kura. Bora tu hawa watu wamewekwa wapange uchaguzi, wahakikishe ya kwamba iko ballot papers in every polling station, 45,000 polling stations in Kenya, wahakikishe ya kwamba iko ulinzi ya kutosha, wahakikishe kwamba majina yote iko sawa. Wakenya wataamua na ndio wenye kuamua. Sio IEBC inaamua nani ataongoza Kenya, sio IEBC inaamua nani atachaguliwa. Wenye kuamua ni Wakenya. Kazi yao tu ni kuhakikisha ya kwamba uchaguzi umefanyika, wameiandaa vizuri, wamehakikisha kila kitu imekuwa tayari na watu wameenda kupiga kura na kura zimehesabiwa.
Katika hii kuundwa kwa IEBC na kuja 2.5 years to elections, are we likely kuona scenario kama ile ya 2022 as we go forward? Because unasema kura iamuliwa na IEBC, lakini tuliona contested election in 2022.
Hakuna IEBC hawezi amua kura. Kura inaamuliwa na Wakenya. Ukweli ni kwamba Rais William Ruto alishinda. Hiyo ndio ukweli. Na margin kidogo ya 200,000 votes. Na hata wale walikuwa wanalia IEBC walilia tu wakijua ya kwamba wameshindwa. And uchaguzi utaamuliwa na Wakenya na wale watashinda watatangazwa kuwa washindi. Mimi sioni shida yoyote.
Okay.
Ndio.
Katika hiyo arrangement tumezungumzia kuhusu kuna wale wanadhana kwamba jamii ya mlima ambao wanapigania they either number one or number two, and how possible sasa community zingine ziko na nini na nafasi katika hii arrangement, kwamba nyinyi mnasema kwamba lazima tupate either number one ama deputy president. So where is the role of this other community?
Sisi hatujasema kitu kama hiyo kwa sababu tulikuwa na kura za kutosha kusimama rais mwaka uliopita, lakini hatukusimamisha. Tuliamua kumsupport William Ruto. Alafu baadaye akakuwa mjeuri, akatugeuka, akatutesa, akatuhangaisha. Siku hizi anatembea akitutukana kila pahali akisema sisi ni wa kabila.
Amekuwa akijaribu kuunganisha majamii 40 versus 1 watupige. Sisi tunaenda kwa meza ya kitaifa bila condition yoyote, bora pale tusikizane vile Ruto atakuwa one term. Hiyo ndio jambo la muhimu kwetu kama watu ya mlima na Wakenya wengine.
Okay.
Tukifika pale sisi tutakuja na kura zetu. Matiang'i, Mungu akimsaidia na Wakisii wamsikize, akuja na 2.5. Yule Kalonzo akuja na zake 3 nani nani nani. Sisi ni wazalendo na sisi watu ya mlima hatujipendi, na tumeonesha wazi hatujipendi, kwa sababu kama tungejipenda hatungemuunga huyu William Ruto mkono, tungesimama sisi wenyewe. Sisi tumeenda pale kwa ile meza without any condition, nasikia? Lakini sisi tutakuja hapo na chama yetu ambaye itakuwa na wabunge ya kutosha, kwa sababu makosa sisi tulifanya ni kuunga Rais William Ruto mkono na chama yake. Hapo ndio tulianguka kabisa 10-0, na tuna regret sana kama jamii. Hapo alituchenga kabisa, akatudanganya tuingie chama yake, alafu ametusambaratisha. Sisi tunaunda chama yetu ambaye tutasimamisha naye rais na wabunge na magavana, lakini ikiwa ile mazungumzo na formula haita favor sisi, itafavor mtu mwingine, sisi tuko tayari kuunga yeye mkono, hatuna shida. Bora tutengeneze serikali na tutoe huyu Ruto. Kwa hivyo niseme, hatusemi sisi tuko na any condition, tunaenda kwa hii meza unconditionally, lakini we also know that hatuwezi faulu bila kuunganisha eneo letu, na ndio kazi mimi nafanya kila siku, kuiunganisha na kuhakikisha ya kwamba kura zote tunaweka kikapu moja, kuhakikisha ya kwamba watu wamejiandikisha kura, majenzi wamejiandikisha. Ndio kazi mimi nafanya kila siku. Mimi nataka kura zetu pale nisukume mpaka 7 to 8 million, na hiyo kazi ninafanya na bidii sana, silali, na nitafanya hivyo kwa sababu tukiwa na hizo kura, tukishikana na Wakenya wengine, tuna uhakika tutapata serikali nzuri, tutapata serikali ambayo inajali maslahi ya Wakenya, tutapata serikali ambaye itaregesha uchumi wa Kenya pahali ilikuwa, na tunajua ya kwamba tutafaulu kama taifa.
Okay.
Ndio.
Last year tulikuwa na demonstrations za Gen Z, walikuwa na maneno.